Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu amesema ugonjwa wa kipindupindu umepungua kutokana na serikali kuchukua hatua thabiti za kupambana na ugonjwa huo kuanzia ngazi ya kata, tarafa, wilaya na mkoa. Akitoa ripoti ya miezi miwili ya Januari na Februari, Waziri Ummy Mwalimu amesema idadi ya wagonjwa wapya imepungua kutoka wagonjwa 2277 kwa mwezi Januari hadi 1853 kwa mwezi Februari, huku akihimiza jamii kuzingatia kanuni za usafi.
Niendelee kuwataka Watanzania kuzingatia kanuni za usafi za kuhakikisha wanakunywa maji salama, maji yaliyochemshwa. Kama watashindwa kuchemsha maji, basi wanywe maji ambayo yamewekwa dawa za kuua vidudu. Lakini pili, tunaendelea kuhimiza matumizi ya vyoo, na haya matumizi ya vyoo hasa katika mikoa ambayo iko kando kando ya ziwa, maana kule ndiyo tatizo tumeligundua, kipindupindu kinashindwa kuisha kwa sababu watu wanajisaidia karibu kando kando ya ziwa, kwa hiyo yale maji yanakuwa yamechafuka.
Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, mikoa mitatu ya Morogoro, Mara na Manyara ndiyo imeripotiwa kuwa na wagonjwa wapya 544 katika kipindi cha wiki moja iliyopita, huku idadi ya vifo vya wagonjwa 11 ikiripotiwa katika mikoa hiyo.